Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena kunako dawati la spoti. Leo kubwa kwa leo ni kaeni mbali na Cedric Kaze. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba baada ya kocha mpya wa timu ya Yanga Cedric Kaze kutua nchini, bosi wa klabu hiyo Dr. Mshindo Msolla ameweza kupiga mkwara mzito kwa viongozi wenzake kuingilia majukumu ya benchi la ufundi. Kauli ya Dr. Msolla imekuja baada ya kuwepo kwa taarifa kuwa kocha aliyetimuliwa hivi karibuni na uongozi wa klabu hiyo Mserbia Zlatko Krmpotić alikuwa na wakati mgumu wa kupata kikosi chake ndani ya timu hiyo ya Young Africans yenye makazi yake kunako maeneo ya Twiga na Jangwani. Ilieleza kuwa pamoja na Krmpotić kuiwezesha Yanga kushinda michezo mitano na kuambulia sare moja katika michezo ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, hakuwa na uhuru wa kupata kikosi chake, jambo ambalo limeibuka mapema Dr. Msolla na kukemea kwa nguvu zote tabia hiyo ili isitokee kwa kocha mpya. Hapa namzungumzia Cedric Kaze. Habari zilizopatikana ndani ya klabu hiyo zilieleza kuwa pamoja na viongozi wa Yanga kutoridhishwa na utendaji wa Mserbia huyo, lakini alishindwa kutimiza majukumu yake ipasavyo kutokana na kupangiwa kikosi. Chanzo kilieleza kuwa ilifikia wakati kocha huyo Mserbia aliyetimuliwa alikuwa anashindwa kuelewa nini afanye na achukue lipi kutokana na kila kiongozi wa klabu hiyo kutaka apange kikosi anachohitaji kicheze. Hata hivyo, Dr. Msolla alisema tarajii kuona wala kusikia kocha wao mkuu mpya akiingiliwa katika majukumu yake yakiwemo ya kupangiwa kikosi na mtu yoyote. Dr. Msolla alisema moja mambo asiyotamani kuyaona yanatokea katika klabu hiyo ni Cedric Kaze kuingiliwa majukumu yake, kwani kutamfanya kazi pasipo na uhuru. Nikinukuu taarifa inasema kwamba na ujua mpira wa Tanzania, viongozi tunauongoza na mashabiki wake. Binafsi sitaki kuona wala kusikia taarifa ya kocha kuulizwa kwa nini mchezaji fulani hajacheza, hampi nafasi au amemwanzisha. Nasema haya kwa sababu kocha tuliyemwamini kumpa timu ndiye anayejua yupi wa kumtumia katika mchezo yupi na sababu gani yupo fiti au hayupo fiti. Lakini kwa sababu kuna baadhi yetu viongozi, wanachama na mashabiki tunajua zaidi mpira kuliko tuliyemwamini, tutataka afanye kile ambacho sisi tunahitaji. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Dr. Mshindo Msolla akifunguka kuhusiana na taarifa hii ambayo amesema wasiweze kumpa nafasi mtu yoyote au mdau yoyote kuweza kupanga kikosi ndani ya timu hiyo na majukumu hayo yaweze kuachwa kunako benchi la ufundi la timu hiyo inayoongozwa na Cedric Kaze, kocha mpya huyo wa klabu ya Young Africa. Aidha, mwenyekiti huyo aliweza kusema kuwa muda mrefu walikuwa wanamtafuta kocha aina ya Cedric Kaze na walipomkosa mara ya kwanza hawakukata tamaa. Alisema wamefanikiwa kumpata, hivyo wampe uhuru wa kufanya kazi na kikubwa wanatakiwa kusubiri matokeo ya uwanjani. Ikiendelea kunukuu taarifa hii ilisema kwamba kama tutaona matokeo yanayokuja hayaturidhishi, tuna haki ya kumoji nini tatizo na sio kumpangia kikosi, na hilo ni kama tutatimiza yale yote tuliyomwahidi. Kumbuka Kaze anatarajiwa kuonekana katika benchi la timu hiyo wakati Yanga itakapocheza na Polisi Tanzania Alhamisi ya wiki hii kwenye uwanja wa Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Katika mchezo wa kwanza wa msimu uliopita wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara uliochezwa kwenye uwanja huo, timu hizo ziliweza kutoka sare ya kufungana mabao 3-3. Baada ya mchezo wa Alhamisi, Cedric Kaze ataendelea na kibarua kizito cha kujiandaa na timu yake kuhakikisha wanaenda kuwavaa watani wa jadi klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 11 mwaka 2020.
Kwenye uwanja wa Mkapa. Lakini tukiachana na taarifa hiyo ambayo inahusiana na Dr. Mshindo Msolla pamoja na Cedric Kaze, tazame taarifa nyingine ambayo inahusiana na kiungo wa Yanga Feisal Fei Toto, ambapo amesema kuwa anaamini mbele ya kocha mpya wa timu hiyo Cedric Kaze kikosi chao kitafanya vizuri msimu huu kwa kupata ushindi katika mchezo wa ligi kuu na michuano mingine. Oktoba 15 Cedric Kaze alisaini mkataba wa miaka 2 kuinoa Yanga, na Oktoba 16 ambapo ilikuwa ni siku ya Jumamosi alianza kazi rasmi ya kuwanoa wachezaji wake wanaojiandaa na mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara dhidi ya Polisi Tanzania unaotarajiwa kuchezwa Oktoba 22 mwaka huu kwenye uwanja wa Mkapa pale jijini Dar. Kocha huyo amekuja kuchukua mikoba ya Mserbia Zlatko Krmpotić ambaye alifutwa kazi usiku wa Oktoba 3 mwaka huu, muda mchache baada ya kuiongoza Yanga kuifunga Coastal Union mabao 3-0. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, kiungo huyo Feisal Fei Toto alisema kwamba anaamini kupitia kocha huyo timu yao itaendelea kupata ushindi katika michezo ijayo ya ligi, kwani mipango mikubwa iliyopo ni kuhakikisha wanashinda kila mechi. Nikiendelea kunukuu taarifa inasema kwamba mipango ya timu ni kuhakikisha tunashinda katika kila mchezo ambao upo mbele yetu. Hakuna mchezaji wala kiongozi ambaye anapenda kuona timu ikifungwa. Hata kwa upande wa kocha mpya itakuwa ni hivyo, ingawa hatujakaa naye sana, lakini tunaamini anahitaji kuona timu ikizidi kupata mafanikio. Kwa upande wangu namkaribisha, naamini atatupa mbinu nzuri za ushindi. Aliweza kufunguka kiungo huyo ambaye sio mwingine ni Feisal Fei Toto kuhusiana na kocha mpya wa klabu ya Young Africans, na kwa upande wake amesema anamwamini na watahakikisha wanafanya vyema katika mashindano ya ligi kuu ya Tanzania Bara pamoja na mashindano mengine ambayo yatakuwepo mbele yao. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na komenti yako bila yana yoyote.